Wakuu wa idara waone matatizo ya wananchi kwa kuya document, wajue siku fulani aliongea na nani. Nalisema hivi kwa sababu mazoea ya hapa, mtu anapokuwa na matatizo especially kama ya ardhi, ni mwananchi anakwenda kwenye ofisi ya mkurugenzi, kitu ambacho daima nimesema si sahihi. Wakuu wa idara ndio wakujie wewe kwamba nilikuwa namhudumia mwananchi fulani, nimekumbana na utata huu, tufanye nini? Mwananchi wa kawaida kuja kwako ndio ana appeal, lakini appeal yake ipite kwa mkuu aliyemuona kwamba hili mimi sikubaliani na mwalimu huyu anataka kuhama. Badala ya kumwambia nenda kwa mkurugenzi, utakumbana na viwanja vilivyoandikwa Mwamfupe wakati ambapo hana habari. Utakutana viwanja vimeandikwa Pius wetu, wengine hawana habari. Ndio maana ya take your time katika kipindi kile. Lakini katika hivi tunasema si kwa sababu tuna wasiwasi na wewe, hapana. Lakini mengi ambayo tumeona yametusaidia katika ujenzi wa miradi ni pale uongozi wa division, uongozi wa idara unavunjwa vunjwa kabisa katika usimamizi wa mijengo wa miradi. Wewe Odero manunuzi unakwenda kata fulani kasimamia mradi fulani, wewe uchumi huku, elimu kule na kadhalika. Ile approach imetusaidia sana kwamba sasa tunafika mahali afisa manunuzi anagawiwa maeneo ya kusimamia ujenzi hasa unapokwenda haraka sana. Hili limetupa picha nzuri sana katika ujenzi wa namna hii ambao tunakuelekea. Lakini zaidi ya hapa, mimi ninawaamini sana wakuu wa idara. Mimi nikupe nafasi kubwa sana ya kujifunza na uzoefu wetu, lakini kikubwa mimi ni kuahidi support ya waheshimiwa madiwani kwamba ushirikiano upo guarantee, lakini neno lililotangulia, take your time kutusoma. Take your time kutusoma. Kama kuna kipindi ambacho utaclock washauri wengi, basi ni katika, nakupa mwezi hapa, nakupa mwezi mmoja hapa katikati hapa, tena mwezi mmoja mwingi hapa. Ninakuahidi kwamba kufikia wiki mbili zijazo utakuwa umepata washauri wasiopungua 100. Tena wengi wa kukuambia pale alikuwa nakosea, yule alikuwa nakosea. Sasa wewe ukitaka kutoboa usifuate ile pita huko, usifuate ile pita huko. Niwaambie nyinyi wote wakurugenzi, wote ni wataalamu katika maeneo yenu ya kazi. Utaalamu na uongozi vitu viwili tofauti, na wakati mwingine haviendi pamoja. Unaweza kuwa na mtaalamu sana, lakini uongozi ukafanya nini? Ukapungukiwa. Kwa hiyo shuka kidogo katika taratibu zako za utaalamu wako, njoo ubebe kidogo flavor ya uongozi, ya kwamba basi tunasikilizana kadhalika. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona kwamba karatasi hazitakufikisha, busara ikuongoze kumhudumia huyu mzee ambayo karatasi hajawahi kuiona ya muhimu katika maisha yake, katika kudai haki yake. Haya yote ukiyapambanua, naamini utakuwa katika mikono salama. Baraza langu ni kubwa kuliko lolote pale nchini, tupo 57. Kwa hiyo hata ukitupa kosta mbili bado tutahitaji ya tatu. Ukitupa Shabibi moja au ABC nyingi moja ile tutahitaji nyingine. Wingi wetu kwa namna moja umetupa faida ya utajiri wa mawazo na utajiri wa kutofautiana ambao mimi sijawahi kuogopa, kwa sababu mimi mwenyewe naweza kutofautiana asubuhi, nilichowaza asubuhi na mchana vikawa tofauti. Kwa hiyo huwa siogopi kutofautiana na, lakini ni kuahidi ushirikiano mkubwa, ushauri mkubwa kutoka kwetu,